بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya ya tatu katika suratul Fatiha, Ar-Rahmanir Rahim. Baada qauli Llahi Ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Au Ar-Rahmanir Rahim hasba aqwali al-mufassirin, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Ar-Rahim, mwenye kurehemu wema watupu kesho yaumul qiyama. Sema bismillahir rahmanir rahim bimaana abtadi'u qiraati, ikiwa mkusoma bismillahir rahmanir rahim huwa naanza kusoma kwangu, na kwenye lengine lolote ulianzalo kwa bismillahi huwa unataka kuanza lile utakalolifanya. Na kwenye kusoma tunasema abtadi'u qiraati bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini? Mutabarrikan bihi, kwa ajili ya kutabaruku kwa hilo jina, kwa ajili ya kutabaruku nalo. Wa musta'inan bihi azza wa jal, na kwa ajili ya kumtaka yeye msaada Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote ni za Allah Mola mlezi wa walimwengu wote. Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, mwenye kurehemu mwingi wa rehma. Rabbul alamin, kwanza neno la Rabbu uruduhu fil kitabi was sunna, katika kupatikana kwake kwenye Qur'ani na kwenye hadithi za Mtume. Tamko la Mola mlezi Ar-Rabbu limepatikana kwanza katika 85 suratu Yasin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salama. Hiyo ndiyo kauli itokayo kwa Mola mlezi mwenye kurehemu. Limepatikana temko kwenye 15 suratu Saba, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, kwa maana mji mzuri na Mola mlezi mwenye kusamehe msamehevu. Kwa hivyo temko la Ar-Rabbu ni temko lililoko katika Qur'ani tukufu. Kwenye kupatikana kwake temko hili katika sunna sahihi ni katika sehemu nyingi za hadithi zilizosahihi. Mbili tatu la kuthibitisha ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma.
Alladhi fi sahihi Muslim, hadithi ambayo katika sahihi Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ala, jueni na kufahamu, wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an au sajida, na hakika yangu mimi nimekatazwa kuisoma Qur'ani hali ya kuwa nimerukuu au hali ya kuwa nimesujudu. Fa amma rukuu, ama katika rukuu, fa'adhimu fihi rabba, muadhimisheni katika hiyo rukuu, kumuadhimisha nani? Arrab, Mola mlezi. Ni Sahihu Muslim namba hadithi 479. Pia hadithi hii inda Tirmidhi wasahahahu al-Albani min hadithi Amr bin Abbas annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul aqrabu ma yakunu ar-rabbu, aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abdi fi jawfi al-layli al-akhir, ukaribu zaidi anaokuwa arrabu Mola mlezi, ukaribu zaidi anaokuwa Mola mlezi kwa mja, fi jawfi al-layli, ni katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Asema Mtume, fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allaha fi tilka saati fakun, ikiwa unataka kuwa ni katika wale wenye kumdhukuru na kumtaja Mungu kwenye saa hizo, basi kuwa. Ni hadithi iliyosahihishwa na Al-Albani fi sahihi Tirmidhi, hadithi namba 3579. Temko la arrabu limepatikana katika sunna sahihi. Wa warada inda al-Bukhari, limepatikana ili temko pia kwa Bukhari min hadithi Malik ibn Sa'sa'a fi hadithi al-Isra'i anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesemaje katika ile habari yake yote ya kuelezea alipoenda Isra? Alipita kutuambia, fa ataitu ala Musa fasallamtu alayhi, nilipita kwa Musa kamsalimia. Faqala, akasema marhaban bika min akhin wa nabiyin. Musa akasema hivi kana kumkongoea na kumkurubisha, Marhaban bika min akhin wa nabiyin. Falamma jawaztu baka, nilipompita, sema baka, Musa alilia. Faqila, kukasemwa, ma abkaka, jambo gani linalokuliza? Qala, akasema ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mola mlezi, ya Rabbi, hadha alghulamu alladhi bu'itha ba'di, huyu kijana alotumwa baada yangu mimi, yadkhulu aljannata min ummatihi, wataingia peponi katika umma wake, afdhala mimma yadkhulu min ummati, kwa ubora zaidi kuliko watakavyoingia peponi katika umma wangu. Hii ni hadithi ambayo katika Sahihu al-Bukhari namba 300, namba 3207. Ni hadithi tuliyothibitisha kwenye hadithi tatu hizi la kupatikana temko la Arrabu katika sunna baada ya kupatikana kwake katika kitabu kitakatifu cha Qur'ani. Wal adillatu kathiratun, na dalili ni nyingi sana, ala anna rabba, kwamba arrabb min asma'illahi ta'ala. Si twataka hapo kwamba kilma cha rabb kilichotajwa katika alhamdulillahi rabbil alamin, arrabu ismun min asma'illahi ta'ala alhusna, ni jina katika majina ya Allah aliyetukuka, tena majina yaliyo mazuri. Tasamma Allahu bihi nafsahu, ambayo Allah kajiita mwenyewe kwa jina hilo, fi kitabihi, katika kitabu chake, wasammahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na akamuita kwa jina hilo mtume wake, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sema alhamdulillahi rabbil alamin, alalamin, alalamina, walimwengu wote. Kwenye kulitafsiri neno hili kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri, alalamina bifathi lami, alalamina, bifathi lami, waradat fi tafsiriha iddatu arai lulama, Katika tafsiri yake alalamina limepatikana tafsiri kwa wanavyoni wengi. Wa adhhariha annahu, tafsiri iliyodhihiri zaidi ni kwa kuwa temko hili, kilma hiki, ismun likulli kainin, ni jina la kila kiumbe, si wallahi taala, asiyekuwa Allah aliyetukuka. Kwa hivyo kila asiyekuwa Allah ni alamun, ni kiumbe. Bidalili qaulihi taala, hapa wenye kutafsiri kauli hii kwa kusema ndiyo kauli iliyodhihiri zaidi, kwa kuwa ismun likulli kainin si wallahi taala, ni jina la kila kiumbe asiyekuwa Allah. Bidalili qaulihi taala, qala Firaunu, akasema Firaun, wama rabbul alamina, kwenye ule mjadala wake, nani huu rabbul alamina, mola mlezi wa ulimwengu ni nani? Qala rabbus samawati wal ard. Alipoulizwa hilo na Firaun akasemaje? Rabbus samawati wal ard, mola mlezi wa mbingu na ardhi, wa ma bainahuma. Ash-Shu'ara 23 mpaka 24. Sasa ukiona rabbus samawati wal ardh, ni kweli, kwa sababu as-samawati ni katika kilichoumbwa, al-ardh ni katika kilichoumbwa, si wallah, bimaana as-samawati wal ardh ni viwili vilivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh fi sittati ayyam. Lakini kuna na al-alimina, hii ni al-alamina. Al-alimina bikasri lami falmuradu biha ahlul ilmi. Sema al-alimina, kusudio lake ni venye elimu. Qala Allahu taala, wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, katika alama za kuthibitisha uwezo wake Mungu ni la kuumba mbingu na ardhi. Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kukhtalifiana lugha zenu na rangi zenu. Inna fi dhalika la ayatin lilalimina, katika hilo pana dalili wazi, alama kwa wasomi. Hii ni aya 22 katika Suratu Rum. Ibnu Jariri Tabari kasema alalamina ibnu Adam, ni wanadamu, wanadamu walimwengu, waljinnu majini ni walimwengu, alinsu ibnu Adam, aljinnu alinsu, kullu ummatin minhum, kila umma wa kutokamana na hawa, alamun ala hiddatihi, ni limwengu kwa mpaka wake. Hili ni neno la Ibnu Jarir Tabari. Al-Allama Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi asemaje? Kullu ma siwa Allahi fahuwa alalamu, kila asiyekuwa Mungu ni alam, kila asiyekuwa Mungu ni limwengu, kila asiyekuwa Mungu ni limwengu, ama kiumbe kilichoumbwa kwenye ulimwengu. Asema kullu ma siwa Allahi fahuwa alalamu, wusifu bidhalika, wamesifiwa kwa hilo, liannahum alamun ala khaliqihim, kwa sababu ni alam, ni alama kwa muumba wao. Haya ni maneno ya Uthaymin subhanahu wa ta'ala. Fa fi kulli shay'in min almakhluqati ayatun, kila kitu katika viumbe, kila kitu katika viumbe alamun ni kiumbe, kila kitu katika viumbe, kila kitu katika vilivyoumbwa ni alam. Tadullu ala annahu alkhaliqu ala qudratihi, yajulisha kwamba yeye ni muumba juu ya uwezo wake, wa hikmatihi, na hikma yake, wa rahmatihi, na rehma zake, wa izzatihi, na izi yake, nguvu zake, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min maani rububiyatihi, katika maana ya ubwana wake, ulezi wake, kwa sababu arububia tumepata kwa maana ya ulezi. Kwa hivyo aendelea kusema innal alamina, hakika hii kilma alalamina hiya jamu alamin, ni wingi wa alam. Alamun Ni ulimwengu mmoja aloumbwa. Alamina, alalamina, walimwengu wote waloumbwa. Walalamu, kisha akasema kullu shay'in min almakhluqati, ni kila kitu katika vilivyoumbwa. Ishtaraka ba'dhuhu ma'a ba'dhin, waloshirikiana baadhi yake pamoja na baadhi, fil hayati, katika uhai, fi sifatin wahidatin, katika sifa moja, wa min jinsin wahidin, na kutokamana na jinsi moja. Kwa hivyo fanamlu alamun, chungu pia ni katika walimwengu waloumbwa, wana ulimwengu wao, viumbe hao. Watairu alamun, ndege pia walimwengu waliumbwa hao. Wal asmaku fil bihari alamun, samaki baharini ni ulimwengu wa samaki. Walmawashi alamun, wanyama vile vile alamun. Wanujumu sabihatu alamun, nyota zinazogelea angani ni alamun. Waljarathimu alamun, na jarathimu ni wadudu hata ambao hatuadiriki kwa macho, hatuwaone, pia ho ni ulimwengu, ni ulimwengu. Na la kubalika hizi aqwalul mufassirin, fa kullu ma siwa Allahi fahuwa alam, kila si kuwa Allah ni alam, au sio? Na ni kweli kwa upande mwingine. Upande mwingine tukija kwa upande wetu, kitafsiri za upande wetu, angalia, hakuna waziri wa samaki ha? Si huko mpaka samaki pana waziri wake. Ni kwa kuwa ile ni walimwengu, kuna waziri wa wanyama, au sio? Hii sisemi ni muungano wa hii tafsiri ha, ikiwa mpaka wanyama wekewa waziri na waziri wake mwanadamu, kwa wale walimwengu pia. Mpaka samaki baharini kuna waziri, waziri wake mwanadamu pia ni walimwengu. Lakini sisi tunataka kanaa ya Qur'ani tukufu kwenye ufafanuzi wake. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ukilipeleleza hili neno wama min dabbatin fil ardi, fakullu ma huwa ala dhahri al ardi fahuwa min dabba ala Allahi rizquha. Wanyama, binadamu, hata binadamu sisi angalia tumetiwa katika daba, na daba halitoki kwa kuwa katika wanyama. Lakini al-insana huwa hayawanun natiqun wa ghairu insanin min albakari walmaizi wa min alhayawanati ghairi natiqa, ni katika wanyama so. Ndio kasema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine asema Allahu khalaqa kulla dabbatin min mai, Mungu ameumba wanyama wote kutokamana na maji. Faminhum man yamshi ala batnihi, miongoni mwa hao wanyama kuna wanaotembea kwa tumbo. Kina nani? Kina mijoka. Wa minhum man yamshi ala rijlain, na miongoni mwao kuna wanaotembea kwa miguu miwili. Minhum, katika wanyama wanaotembea kwa miguu miwili kina nani? Sisi. Wa minhum man yamshi ala arba'in, na miongoni mwao kuna wanaotembea kwa miguu minne. Mungu huumba atakao. Kwa hivyo wote wamesinangwa kwenye daba, na maadamu daba mbali mwengu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuhimidiwa kwa sifa njema zote kuanzake Mola mlezi wa walimwengu wote, Mola mlezi wa wote. Nani ambao hayuko chini ya ulezi wa Allah? Hakuna ambaye hako chini ya ulezi wa Allah. Kila mmoja analelewa na Allah na kila mmoja anakula ruzuku za Allah kwa sababu ndiye aliyedhamini. Ndiyo haya maneno alitupambia nayo Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo Arrahmani Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, ambao ni aya ya tatu. Waislamu watukufu, fa inna arrahmana warrahima, vilma viwili hivi, Kilma cha Arrahman na kilma cha Arrahim min asma'illahi ta'ala, ni katika majina ya Allah aliyetukuka. Farrahmanu, kilma hiki cha Rahman, dalun ala almubalagha, chajulisha kufikia kiwango zaidi. Haithu yadullu ala shumuli rahmatillahi ta'ala lijamii khalqihi, kwa namna ambavyo hiki kilima chajulisha kuenea kwake rehma zake Allah aliyetukuka kwa viumbe vyake vyote. Nani asiyekula rehma za Mungu? Rehma za Mungu zimewashamil, kila mmoja amepata huruma zake. Ama rahimu fahuwa yadullu ala khususiyatihi birrahmati bilmuminin. Kilima cha rahim chajulisha ukhususia wake wa rehma kwa waumini tu. Ndipo watoto wadogo tunapowafundisha, hata sisi tulipofundishwa na walimu wetu watuambia Arrahmani, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Arrahim, mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera. Rahimallahu abaana, Mungu awarehemu wazazi wetu. Tulikuwa tukisema hawaisi kusoma, lakini waiva kusoma. Kuiva kwao kusoma ni kule kushiba kwao kiimani. Kushindwa kwetu kusoma ni sisi kuwa maprofesa na kila mmoja na jishahada lake, lakini imani katiti, imani kidogo, au sivyo? Na huu ndio msimamo kutoka Ramadhani iliyopita. Mimi huambia hivyo, wale waliopita sema walikuwa hawana elimu, walikuwa ndivyo, ndio walikuwa hawana elimu. Safi, sisi tuna elimu mno, lakini mbona kwa elimu zetu hatuna baraka zozote juu ya elimu zetu? Wale mbona kwa umasikini wao na kutokuwa na elimu kwa mbona baraka zilikuwa teletele? Mbona walikuwa hawalilinda? Wabulizeni wachwadhima ikiwa watakuwa wakweli wawaambie, na uchache wao wa elimu, lakini majumba hayakukauka chakula. Na uchache wao wa elimu, pesa zao shilingi 5 tu zikitumika waweza kupata kipande kile cha mwanamke pengine kwa shilingi 20 tu. Mbona hivi sasa kutafuta mahari pengine ukabikwa 20,000 tukahulalamika nini sasa hakuoleki yambo mbaraka. Si elimu, oa kwa elimu lako, litoe ile elimu oe awe ni mahari. Kwa hivyo kila mtu tumpe pahali pake. Kuna kukosoa washfadhima walopita bwana na waliondoka na baraka zao, rahimahumullahu jamian. Ama ukinambia walikuwaje sasa, mbona walikuwa wakifanya hivi? La, ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, ujuzi wao uko kwa Mola wangu mlezi kwenye kitabu. Hasahau Mungu walivyofanya, walivyokeuka mipaka kinamna yoyote, kila ulimwengu kwa lake na kila zama kwa wakati wake. Lakini twazungumza kuhusu barakati hatunazo na viwango vyetu vya kielimu, lakini barakati zilikuwa nyingi na uchache wao wa kielimu. Kwa hivyo Waislamu watukufu walitutafsiria, na ni hao hao waliotutafsiria hivi, Rahmani mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, Arrahimu mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera. Na tafsiri hii tuliyotafsiriwa na wazee imekuja kulenga vitabu vya wabingwa wa wafasiri na vitabu vilivyotegemewa katika dunia. Ibn Kathir katika tafsiri yake, na Ibn Kathir ni kitabu namba 2 katika tegemeo baada ya tafsiru Ibn Jariri Tabari. Asemaje Ibn Kathir? Ibn Kathir asema qala Abu Ali al-Farisi. Abu Ali al-Farisi asema Ar-Rahmanu ismun amun fi jami'i anwa'i rahmati yakhtassu bihi Allahu ta'ala. Rahmani ni jina lililoenea kwa sampuli zote za rehma anazohusika nazo yeye Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno ya Ibn Kathir. Ash-Shinqiti asema naye katika Adwaul Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil-Qur'an, warrahmanu ashaddu mubalaghatan min arrahimi. Hii Arrahman ni lenye kufikia kiwango zaidi kuliko Arrahim. Arrahman, kilima hiki kina kiwango zaidi kuliko Arrahim. Limadha? Lianna Arrahmana huwa dhurrahmati shamila, kwa sababu Rahman Ni mwenye rehema zilizoenea, lijamii lkhalaiqi fi dunya, kwa makhuluki wote duniani, walilmuminina fil akhira, na waumini kesho akhira. Lakini warahimu, sikiza Shinqiti asema, na kilima cha arrahimu dhurrahmati lilmuminina yauma alqiyama, ni mwenye rehema kwa waumini siku ya Kiyama. Wa ala hadha aktharu lulama, juu ya msimamo huu ni wengi katika wanavyoni wameshika msimamo wa tafsiri hii ya neno hili kama alivyotafsiri Ash-Shinqiti. Wa fi kalami Ibn Jariri, na katika maneno ya Ibn Jariri Tabari, ma yufhamu minhu hikayatul ittifaq, pana kunakofahamika kwake hikaya ya kuwafikiana, ala hadha, juu ya msimamo wa tafsiri hii. Wa fi tafsiri baadhi salafi, na katika tafsiri ya baadhi ya wema waliotutangulia, na katika tafsiri ya baadhi ya wema waliotutangulia, ma yadullu alayhi kama qalahu Ibn Kathir, panachojulisha hilo hili lilivyotafsiriwa na Shinqiti kama jinsi alivyolisoma hilo Ibn Kathiri katika tafsiri yake. Kwa nini? Kwa sababu arrahimu innama huwa min jihati lmuminin, rahim hii inakuwa kwa upande wa waumini. Qala Allahu ta'ala katika 43 Suratul Ahzab, wa kana bilmu'minina rahima, wa kana bilmu'minina rahima, na amekuwa ni rahimu kwa waumini. Ila anqal, aliendelea kusema fadalla ala anna arrahman ashaddu mubalaghatun ashaddu mubalaghatan fi rahma, ashadda mubalaghatan fi rahma, ikadulisha kwamba Rahmani ni lenye kiwango zaidi katika rehma. Kwa nini? Liumumiha fi daraini lijamii khalqihi, kwa kule kuenea kwake rehma kwenye nyumba mbili, dunia na akhira, kwa viumbe vyake vyote. Warahimu, lakini arrahim khasum bilmuminin, ni khasa kwa waumini siku ya Kiyama. Haya ni maneno ambayo yako wazi kati ya kulifafanua neno la arrahmanu na arrahim kama namna walivyotutafsiria wazee wetu. Mwingi wa rehema, mwenye kurehemu wema na waovu duniani, mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera. Kisha kashindikiza Shinqiti. Kashindikiza kwa nini? Kasema wayadullu lahu al-atharu al-marwiyu an Isa kama dhakarahu Ibn Kathir wa ghayruhu annahu lajulisha tafsiri hii, anasema julisha athar iliyopokewa kutoka kwa Isa kama alivyotaja Ibn Kathir na wengineo katika wanavyoni wa tafsiri ya kuwa qala alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam, asema nabii wetu rehma za Allah ziwe juu yake na amani, pamoja na neno hili lililopokewa kwa Isa, sema arrahmanu rahmanu dunya wal akhirah, arrahmanu rahmanu dunya wal akhirah. Umeona wazee hawakukosa jama. Rahmani ni rahmani, mwenye huruma, mwenye rehema duniani na akhera. Kwa hivyo hapa duniani kuna watakaopata rehema za Mungu na kesho akhera, na kuna watakaokula rehema zake hapa hapa duniani, sio kesho akhera. Warahimu rahimul akhira, ni rahimu wa akhira. Lakini watuambia jaa fi duai lmaathur, imekuja katika dua iliyopokewa kutoka kwa Mtume. Dua inayosema vipi? Inaunsifu Mungu, kunsifu kuwa ni rahmanu dunya wal akhirati wa rahimuhuma, ni rahamani wa dunia na akhera, na ni rahimu mwenye huruma wa kote pawili. La taarudha fi. Ash-Shinqiti asema katika tafsiri, hatuna tegemeo la zaidi lisilokuwa tegemeo la wanavyoni jinsi walivyojitahidi kututafsiria Qur'an. Sasa gani ya kutia lako hakuna nafasi.
Ni kutumia mbinu tu za kufikisha ujumbe kwa ufahamu utakiwavo tu. Hapa kila kitu tafsiri yake imelenga tafsiri, amufasiri tegemewa. Shinkitu yasemaje? Mtume aliposema ni rahmani wa duniani na akhera na ni rahimu wake, asema udhahiri, wallahu alam. Umeona, hii ndiyo heshima na tawadhu ya waheshimiwa wanavyoni inavyotakiwa sisi kana wanafunzi leo tuwe na heshima. Hata mashekhe sisi tukema mashekhe wote walioko wote, kuna miji shekhe iliyowachangulia na hakuna mashekhe kana maswahaba za Mtume, au sivyo? Sasa ni lazima mbinu zetu na dira zetu zilenge huko. Ikiwa wewe ni mfuasi wema wa wema waliotutangulia, uwe mfuasi mwema wa wema waliotutangulia kama wema walivyotutangulia. Si ujidai mimi mwema katika wema, napenda mema ya wema waliotutangulia. Kwa hivyo waupenda usalafia na masalafia, lakini ukitazama wewe masalafia, Mungu awarehemu awaridhie, walikuwa mkondo wao mbali na wewe unaodai 2016 kuwa ni salafia, mkondo wako mbali, hata hukuwekea kuwa salafia kimaneno wala kivitendo. Wabalil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Hatutaki kwenda kwenye ukanda huo mpaka ije siku yake, lakini itaka watu waige. Tayib, angalia kuigwa kwa sema udhahiri, wallahu alam. Umeona heshima hiyo? Lakini sio kwamba kuwa umeshika huo ndio uloshika kwamba kuwa ni msimamo wako, tena uloshika msimamo wa barabara moja tu, hukutazama kwenye barabara nyingine, ukawa kwenye barabara hiyo hujui upande mwingine kumesemwa nini, basi umekita hapo, basi vote vave mvakosa mwema na nsawa peke yako. Wote wanavyojitahidi kwamba nasi twajitahidi kufuata mtume japo kwa machache, wote vamfuate mtume, mfuate mtume ndio pweke kikwetu. Haiendi hivyo. Lakini angalia hata katika fatwa, awanavyoni kibarul ulama kwa kushika ule mkondo wa wema waliotutangulia. Angalia sema, akitoa sema hadha rai, umeona ashajibisha, kisha anasema hadha rai. Kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu hii dini ni dhamana na dini hii ni ya Mungu, hii ni rai yangu, almustamiddu min alkitabi wassunna, ni rai yangu lakini niliyoitegemeza kwenye misingi ya Qur'ani na sunna ya Mtume. Kwa hivyo fa in kana sawaban fa min Allah, ikiwa sawabu nimepata basi yatokamana na Mungu. Wa in kana khata'an fa minni wa min ash-shaytan wallahu a'lamu bi ahkamihi au bi hukmihi, ikiwa kosa basi limetokamana na mimi na shaitan, Mungu ni mjuzi wa kujua hukumu yake na kujua msimamo wake. Hii ndivyo inavyotakiwa kuwa hali ya wanavyoni. Sikuwa fikra yako umeishika basi fikra basi akawa hakuna suna duniani, suna ndio peke yako. Hakuna salafia katika dunia, salafia ni wewe peke yako. Wachu wote wakawa wachu wa bid'a, wachu wote wakawa wachu mahizbi, ndio lugha iliyotoka. Huyu ni hizbi, huyu ni mubtadi, huyu sururi. Haya maneno ya kupotewa na mtu kukosa la kufanya. Lakini ikiwa unalo la kufanya, nenda kapige mbizi katika makatib, katika miji library yake, chia mbizi kwenye elimu hii. Na bahari ni elimu ambayo haijapata mwisho wake wala hakupata mwisho wake yoyote. Kilele cha mambo kwenye elimu yakoma kwa Mungu, alladhi ahata kulla shay'in ilma, lakin wama utitum min alilmi illa qalila. Tusonge kwenye vivuli vya wanavyoni wa tafsiri katika kututafsiria maneno ya Mungu ili tuwe na ukuruba wa fahamu wa kukifahamu kitabu chetu. Tayib, ilipokuja rahmanu dunya wal akhirati wa rahimuhuma, Ash-Shinqiti rahmatullahi alayhi asema adh-dhahiru wallahu alam, udhahiri na Mungu ni mjuzi zaidi, Anna rahima khasum bilmuminin, kilma cha rahim kwenye arrahmani rahim ni khas kwa waumini kama tulivyotaja, kama dhakarna, lakinahu, lakini la yakhtassu bihim fil akhirah, hii rahim haiwahusu akhira wachu fulani, bal yashmulu rahmatuhum fi dunya aidan, hawa ambao wanarehemewa huko au na hapa, wakana bilmuminina rahima, na huko pia watapata rehma ya Mungu fil akhira, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowahusisha rehma zake hapa, mwenye kurehemu wema na waovu duniani, wema wamepata rehma zake, atakayewarehemu wao waumini peke yao siku ya Kiyama. Wasmuhu ta'ala, kisha akasema na jina lake aliyetukuka Arrahmanu khasum bihi, hili la muhusu yeye tu, la muhusu yeye, lam yusamma bihi ghairu, hakuitwa mwingine. Uko nchuchwa Rahmani, hakuna anaitwa Rahman, au sivyo? Hakuna anaitwa Rahman kwa sababu ni jina linalomuhusu Allah. Qala ta'ala, linamuhusu Allah kwa mujibu wa neno lake 110 Suratul Isra, amwambia Mtume qul ud'u llaha au ud'u rrahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna, sema wewe Mtume, muombe Mungu kwa kutumia jina la Allah, ya Allah. Maana muombe Mungu kwa kutumia jina la Allah, kwa kumuita ya Allah. Tena umwambie maneno yako, nina kadhaa, nina kadhaa, nitaka kadhaa, nitaka kadhaa. Awid'u rahmana, ama muite kwa jina la Rahman, kisha umuombe ulitakalo. Ayyamma tad'u, lolote kati ya hilo ukimuomba nalo sawa, tena ni uzuri zaidi. Tena isitoshe, falahul asmaul husna, ana yeye majina mazuri uwezao kuombea nayo. Kisha angalia wanavyoni wakatupa utaratibu kwenye kuomba pia. Omba kwa kumwicha Mungu kwa jina linalonasibu na lile unalolitaka. Mfano, wataka ruzuku ama wepesi wa ruzuku, waambiwa yapendeza umlinganie Mungu kwa jina lake lililosimama kwenye maana hayo. Ya Razzaq urzuqni, ya Razzaq, Allah Razzaq. Yaqulu Allahu ta'ala wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Sasa wataka ruzuku, sema ya Razzaqu, angalia ananisibiana, ya alim alghaibi washahada, utaje ulitakalo kulingamana na ulivyomuita. Asema yapendeza zaidi, hata ni adabu zaidi, kwa sababu Mungu ana majina mazuri, unatakiwa uombe nayo. Usimuombe mtu kwa jina lingine lisilokuwa la Allah, kwa sababu hakuna anayestahiki kuombwa isipokuwa yeye. Mwanadamu pia wamuomba kwa kiwango fulani akiwezacho kukusaidia kwenye kumuomba kwake. Pana viwango vingine si vya wanadamu kustahiki wewe kumuomba. Ukifanya hivyo itakuwa fanya ushirikina. Muombe Mwenyezi Mungu muweza wa yote. Mwanadamu si muweza wa yote. Waweza kumwambia mwanadamu nisaidie, akawa na kiwango fulani cha msaada cha kuweza kukusaidia. Kuna kiwango fulani hawezi kukusaidia, au sivyo? Kwa hivyo hapo chunga sana na masala tawasuli hizi za watu sampuli sampuli, mara watawasuli kwa havo, mara waicha havo, mara waicha mashehe barabarani, mara waicha mijitu kaburini, mara waita mamwenye, mara waita kina Abdulkadir Jilani, mara kimo nawaita kina Ahlul Badri. Nyinyi mko vipi? Walillahi alasmaul husna.
Ahlul Badri hawezi kukufanya chochote. Kwanza Ahlul Badri watu gani nyinyi mwajua? Ahlul Badri ni watu walokufa katika vita vya Badr. Watu hufaa kupata ufafanuzi kabla hawajafanya mambo, lakini mulilipalilia sana la Albadiri. Changu ikawa ni albadiri ya ubani mpaka ikawa ni albadiri ya chumvi. Manake albadiri ya chumvi ndio inaovundavunda zaidi, kwa kule kuwa ukiiweka kwenye kichechezo au ukiiweka kwenye makaa huwa ikipasuka na kuvalika pa, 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 kama bisi. Sasa ule mwapiza alokuibia dera lako, ukinchilia albadiri ya chumvi basi takuwa kivalika valika kwa kuvundika vundika. Huo ni ushirikina. Ahlul Badri hawajifahamu mbele ya Mwenyezi Mungu wako vipi, kwa sababu wanadamu wako makaburini. Sisi twawatakia kheri tu kwa sababu walikufa katika vita vya Badru, na ni kheri tupu ilotolewa na Mtume kwamba wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun wallahu a'lam. Sisi hatuwezi kuawili kitu chochote. Leo wewe huja ukajepewa, badala ya kuntefuta mwizi huenda kuandika albadiri. Sasa sisi Waislamu ndio tuloharibu mambo, wasiokuwa Waislamu watakutuiga, kwa sababu albadiri sasa inajulikana hata na Wakristo. Mkristo akiibiwa hivi sasa huntefuta Muislamu. Na wapia wallahi billahi tallah, na tuko kwenye kukauka kwa midomo kwa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona Wakristo na vijimini skati zao wauchizie nsako kweli kweli kama watafuta usilaha. Wakiuliza sema nimeelekezwa jamaa, nimeelekezwa jamaa. Huyo ni Mkristo ananiambia mimi, wallahi nimeelekezwa jamaa anaitwa Sheikh Bahero. Ehe, maneno haya. Umeelekezwa ukaambiwaje? Nimeelekezwa mimi nimeibiwa juzi mali yangu yote, basi nikaambiwa kwa nenda kwa Sheikh Bahero, yeye atakupigia ile badiri. Kamwambia ha, hoyo alokulekeza hoyo ndiye mwanachuoni wa Albadiri. Mimi sisomi Albadiri. Albadiri ni nini? Ni maombi ya Waislamu ndugu zetu, ikiwa kitu kinaibiwa yule anakileta ama inammaliza moja kwa moja. Kamwambia ulichojepewa hakirudi leo. Manake walo kujepewa uko hapo, ngoja usome Albadiri, au sivyo? Kachunguza chunguza, kachunguza chunguza, kisha kayaelewa yale mambo. Alikuwa ameelekezwa na watu fulani watakawacheke tu, kisha wakae mbali wacheka kwamba angalia shekhe amesimamishwa na Wakristo watakawasoma Albadiri. Patikene shekhe, sikupatikana na nilimfukuza. Mpatikane utaniweza wapi? Ha? Uiko hunitafutia njama za kunichosa, mimi nami hutafuta njama za kuogelea nsizame. Huyambo kamwambia nenda sisomi Albadiri, na itikadi zetu na zenu haziafikiani kabisa. Bahero ni kikweli ndiye mimi, lakini sisi kwenye mfumo wetu wa kuomba tunaomba kadhaa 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 kadhaa, na sisi kwenye mfumo wetu ni kwa kuwa anayeniibia amenidhulumu, na kwa mujibu wa itikadi zetu za kumwamini mtume wetu ametuambia mwenye kudhulumiwa hoyo ni mfalme, akinyosha mikono yake dua yake hupasua mbingu saba. Nawe kama muumini muokofu nenda kaombe, kwa sababu mtume wetu atuambia ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Kwa nini dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia, hata kama alodhulumiwa nkafiri? Na wewe mwanangu si Muislamu, lakini kwa mujibu wa mtume wetu ukinyosha mikono Mungu atakujibu, kwa sababu ulichodhulumiwa ni haki yako. Bahero hasomi Albadiri. Tumeelewana? Yote hayo ni mtu kukosa mwelekeo na mfumo wa kitabu chake. Mfumo wa kitabu chako kina majina matukufu mazuri ya Mungu, umuombalo nalo twai ukikwetu utakipata, bora utekeleze tu masharuti yanayotakiwa yanayokubalika ya anayestahiki kuomba dua. Kina Alulbadri, kina Albadawi birasulillahi walbadawi wa rijali min bani Alawi. Hizo nkasida zenu tu za kutaka kupiga ndundo, mucheze mpaka mulale chini kisha munyuke na ishindo, basi nkustareheshani, lakini hakuna masala hayo. Tumeelewana ndugu zangu katika imani?
Tuieleweni Qur'ani yetu kwa sababu ni kitabu chetu. Tayib. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye jina la Rahman ambao ni khasum bihi lam yusamma bihi ghairu, qul ud'u Allaha aw ud'u Arrahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, Isra aya 110. Sasa kwa kuwa mwanadamu kulipatikana Rahmani kwa kujitegemezea mwenyewe, akawa hujiita Rahmanul Yamama. Rahmanul Yamama nani? Huwa alikuwa hana kazi ya kutenda, alikosa la kufanya, na mtu akikosa la kufanya hutaka kuvumbua mengi kwa maslahi yake. Nkana nchu akakosa la kufanya akadai utume na akapacha vachu wa kumwamini kwamba ni nchume kweli, au sivyo jamani? Mtu ajua kwamba mtume wa mwisho ni Muhammad, na mwenye kudai utume baada ya Muhammad kwa ijimai ya wanavyoni nkafiri. Kuna valodai mitume baada ya kufa Mtume Muhammad. Msururu huu kaendelea mpaka leo, kuna hudai vachu hudai mitume. Tanzania alitoka mtume na akapacha wafuasi. Tanzania kulitoka mtume akapacha na wafuasi, na wakawataka kuchecha na kupigana kwa sababu ni mtume, na ilikuwa ndai shishie sana, na ilikuwa ndato. Umefahamiana? Ndai kampeleka ikanchuma kwenye marohani wakansumbua kwenye usingizi, akahuetiwa mahelikopta na mandege. Pengine alikuwa hayapanda ndege katika maisha yake, akaitia akilini sana mpaka ikanjilia kwenye ndoto. Akinyuka alinyuka na ukanda kwamba kwa ni mtume. Akapata na Watanzania wakamfuata, Watanzania waungwana, wasemi, mahodari wa kuzungumza. Hatukutukana, ni kuweka sawa mambo. Tadaiye mtume tena kwa maneno maviti maviti, maneno yasokuwa na msingi. Na mwajua haya maneno si ya msingi, maneno ya kilevya. Na mko mketizie msikitini hunsikiza chini mtume wenu. Asalala, kuvundikiwa ni hatari. Kuvundikiwa. Hutuba siku ya Ijumaa kwa mujibu wa mtume ni kusimama katika mimbar kuelekea watu. Kwa mujibu wa mufti shetani asema haa, mbona mkiswali huelekea huko? Imamu akiswalisha unge kibulani akaelekea huko, na watu wote wakaelekea huko. Kwa hivyo ilikuwa hata mtu akihutubu aelekee huko huko. Ilikuwa nkisha cha kisampuli gani kila ila illallah. Ni khatibu hutubu Ijumaa, nimeiona hiyo kanda, uko kibulu huelekee huko, na watu wote wameelekea huko. Ni vipi? Akaambia kwa sababu watu wakiswali waelekee. Hiyo ni huja. Ni huja iko katika Qur'ani hiyo. Nasalullah salam. Sasa alitoka Rahmanul Yamama. Hii yote ni changamoto wa watu wasome na vijana wasome, ili yakitokea haya ujue uta challenge vipi na kuregesha usawa utakao Mungu na mtume wake pahala pake. Sikuketi tukawa tuende memai tu kama ntimbi, atoke aye mpaka apache mfuasi, hata kama ni ibita. Akisimama tu bora atoe salamu tu, basi tapata wafuasi. Ulimwengu wetu akhiri zamani, subhanallah, mitihani mikubwa. Mtu tasimama na mambo yake, huwezi kuyatia katika mizani ya akili yako ulipewa na Mungu, ili uwe ni mstahiki wa kumfuata ama astahiki kufuatwa ama vipi. Haa, mikao tu mikao tu mikao tu, hata kama mikao ya kuvunda sharia ya Mungu. Hapa takatuwe makini sana ndugu zangu ni katika imani. Haya, tuangalie hoya alodain Rahmanul Yamama, si mwingine faqad atlaqaha Musailamatul Kadhab, alilikusudia jina hilo Musailamatul Kadhab laqaban ala nafsihi, ikiwa ni jina la nafsi yake yeye mwenyewe akajiita Rahmanul Yamama. Ibn Kathir aidan asema katika tafsiri yake, walamma tajarhama Musailamatul Kadhab, ni sampuli katika nguo fulani, miji nguo fulani ambao hujivisha watu kwa madai watakaoyadai. Sasa sema alipoivaa nguo hiyo Musailamatul Kadhab, watasamma birahmani liyamama, kisha akajiita Rahmani wa Yamama.
Angalia alivyomviti. Mbona ulijiita Rahmani ya mama? Si ungeliita Rahmani wa wote wa ardhi zote? Sisi pia huku Kenya si viumbe, wataka kuipa Rahmani wa Rahmani wa ardhi yote. Sasa watu wa Yamama tu wale, si huku Kenya tumefaa kwanda bakarani. Kwa hivyo alikuwa ni maneno ambayo hayana msingi. Tasamma birahmani liyamama, alipojiita hivyo, kasahu Allahu jalbaba alkidhba, Mungu kamvesha jilbabu ya uongo. Washahira bihi, akachanga kwa jilbabu hilo la urongo. Fala yusamma illa Musailamatul Kadhab, kutoka siku hiyo mpaka kufa kwake hakuitwa isipokuwa aliitwa Musailamatul Kadhab, kwa sababu hastahiki kuwa Rahmani liyamama. Ilikuwa ni ujasiri tu wa ujauri wa kibinadamu. Hebu tupate tu pozo la baadhi ya maneno ya wanavyoni. Yaqulu baadhu ulama inna kulla sifati allati, hakika sifa zote ambazo tantahi bi alifin wa nunin, kila sifa inaomalizikia kwa alifu na nuni, kila sifa inaomalizika kwa alifu na nuni, sifatun muaqqatatun, hizo ni sifa za muda maalumu. Tantahi, humalizika muda wake, biqadai lhaja, kwa kukidhiwa ile haja yako. Sikia maneno wanavyoona. Mathalan, mfano sifa inayomalizika kwa alifu wa nun, dhamanun, mwenye kiu sana. Sasa mwenye kiu sana, umeona dhama si imemalizika na alifu na nuni. Hii ni sifa zenye wakati fulani, wakati ukimalizika kwa kupatikana lile jambo huisha. Kwa hivyo dhaman tantahi bizawali dhama, huondoka hii mwenye kiu sana kwa kuondoka ile kiu, kwa kunywa maji. Ukinwa maji huwa huna kiu tena. Sikia maneno wanavyoni. Naasanun, mwenye kulala. Naasanun, mwenye kulala, huondoka ule usingizi kwa kupotea kwa sababu yoyote. Kitukua mtu maji akikupila nao ya uso fyu, akakushtua ukakushtuka, kisha akakuwekea stori za kisawasawa, usingizi utaruka. Kwa hivyo wakati umekuja ule usingizi, ulipopata sababu ukaondoka. Nkiu ni wakati ulipopata maji kiu ukaondoka. Sikiliza maneno ya tafsiri inayotafsiriwa Qur'ani yetu. Taabanu, mtu kuva taabani, kuchoka sana. Utachoka upachapo mapumziko baada ya kumalizika lile lililokuchokesha. Umeshika jembe walima, umefikia kile kikomo ulichopewa cha pesa ya leo, utaata jembe hapo, utashusha pumzi, au sivyo? Kwa wakati, ila akhirihi, mpaka mwisho. Maneno ya baadhi ya wanavyoni. Sasa kwa hivyo, mbona amechegesha mchego huu? Atuambia wakalimatu rahman, wakalimatu rahman imemalizika kwa alifun bi alifin wa nun. Kwa hivyo wahiya sifatun muaqqatatun, pia itakuwa sifa za wakati muda fulani. Tantahi rahmatu, rehma ile itakoma, bizawali lhajati, kwa kuondoka ile haja. Bimaana, kwa maana annana nad'u llaha fi dunya, sisi twamuomba Mungu duniani, na katika kumwomba Mungu duniani twaweza kwenye maombi yetu tukasema hivi: Allahumma aghithna, ewe Mungu tuteremshie sisi mvua. Fayastajibu Allahu, Mungu akajibisha. Akitujibisha mvua ikateremka. Wayarhamuna, akaturehemu sisi, biinzali lghaithi, kwa kututeremshia mvua. Wa huna tantahi rahma, hapa itakuwa ile rehma tuliyoiomba imekoma. Tulikuwa na haja twataka mvua, mvua imenyesha, khalas, bitalbiyati talabi, kwa kuitikiwa yale matakwa na maombi. Kwa hivyo falmaana almaksudu, maana yaliyokusudiwa, anna arrahmana fi dunya, hii rahmani nkilma ambacho chasimama kwenye huruma za dunia, ndiye mwenye kurehemu wema na waovu duniani. Lakini arrahimu wa hiya sifatu listimrari daim, hizi ni sifa za kuendelea zenye kudumu, za songa tu, ghairi munqati'in, hazikatiki. Wa hiya takhussu min lahdhati mautihi, za husu hii rehma ya Arrahim kutoka kipindi cha mtu kufa kwake, wa hatta yauma hisabihi, na mpaka siku ya kuhesabiwa kwake. Allahumma arhamna fi dunya wal akhirah. Akamalizikia kwa hilo Kwenye kutaja aqwalul ulama. Kisha akasema wa mimma yartahu lahul qalbu, lakini katika mambo ambayo hufurahisha hustarehesha moyo, watatmainu bihi nafs, na katika mambo ambayo hutuliza nafsi, wayansharihu lahu sadr, na katika mambo ambayo hufunua kifua, kifua hufunuka. Ni mambo gani? Anna Allah ta'ala adhafa almulka fi yaumi alqiyamati lismihi, ni kwa kuwa Mungu kategemeza ufalme wa siku ya Kiyama, kautegemezea jina lake. Lakini jina gani? Arrahman. Akalitegemeza jina la Rahman kwenye ufalme wake wa siku ya Kiyama. Fi qauli llahi tabaraka wa taala 26 Suratul Furqan, almulku yaumaidhin alhaqu lirrahman, ufalme siku hiyo ni wa haki, ni wa Rahman. Ambapo hapa kwenye ufalme wa haki ni kweli Mungu ni mfalme wa haki. Lirrahmani, akategemeza jina lake la Rahman, ambao hiyo alhaqu yenyewe ni ismun min asma'illahi ta'ala. Yaumaidhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha, wa ya'lamuna anna Allaha huwa ay Allahu alhaqul mubin, ni haki iliyo wazi. Sasa katika mambo ya kukundua kifua ni kwa kuwa ufalme wa siku ya Kiyama Mungu kautegemeza kwenye jina lake la Rahmani, fi qauli llahi almulku yaumaidhin alhaqu lirrahman. Isitoshe, wastawa ala arshihi bismi rrahman, akatawala na kulingana juu ya kiti chake cha enzi kwa jina la Rahman. Fi qauli llahi subhanahu wa ta'ala arrahmanu ala alarshi stawa, arrahmanu ala alarshi stawa, tanu Twaha. Fastawa ala awsa'i almakhluqati bi awsa'i sifati. Sikia wanavyoona, fastawa, akalingana Mungu ala awsa'i almakhluqati, kwenye kiumbe kilichokunduka kweli kweli, bi awsa'i sifati, kwa sifa kundufu sana. Ni makhluki arshi kwa sifa za Arrahman. Wanavyoona wa tafsiri wanatuambia hivyo. Kisha kilma cha Arrahman kwa kumalizia tumekipata katika Qur'ani tukufu kwenye sehemu 58. Kwenye sehemu 58 limetemkwa temko la Rahmani kwa munasaba tofauti tofauti. Kwenye mfano wa aya tano tu kwenye sura tofauti katika sehemu 58. Mungu asema katika 163 Suratul Baqara, jannati adni allati wa'ada arrahmanu ibadahu bilghaib, mabustani aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu ambayo aliwaahidi Rahmani waja wake, tena kuahidi kwa ghaib. Maana pepo mambo ya ghaib, tumepata ahadi na sisi tukaamini. Tukienda kwenye 29 Suratul Mulk, qul huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna, sema yeye ni Rahman, tumemwamini na kwake twantegemea, na twantegemea yeye. Kwenye 37 38 Suratul Naba, la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu watasamma jalla wa ala nafsahu arrahman. Huo ni mfano tu kwenye sehemu nyingi sana. Mungu kajiita Rahman, adalu ala si'ati rahmati, lenye kujulisha upana na ukundufu wa rehma zake, wa umumi ihsanihi, na kuenea ihsani yake kwa watu, wajazili birrihi, na uzuri wa wema wake wa kuwafanyia watu, wa wasi'i fadlihi, na upana wa fadla zake. Haya aliyosema ni Abdurrahmani Saadi fi Taysiri al-Karim ar-Rahman fi tafsiri al-Kalam al-Mannan. Yakfika man wasi'a al-khalaiqa rahmatan, hukutosha wewe yule ambaye amewakundulia rehema makhluki, wa kifayatan, na kutosheka huko, kujitosha huko, dhul fadli wal ihsani, kwa huyo mwenye fadhila na ihsan. Fasubhana arrahmanu rrahim, utakatifu ni wa Rahman na utakatifu ni wa Rahim. Wanavyoni wasema alladhi ammat rahmatuhu ahla al-ardi was-samawat, ambao rehema zake zimewaenea watu wa mbinguni na ardhini. Wa wasi'at jamia al-khalqi, zikakunduka rehema zake kwa viumbe wote. Fi kulli al-anati wal lahadhat, kwenye kila wakati na kila kwenye vipindi. Warrahmanu, na Rahman, dalun ala sifati alqaima, zajulisha sifa zilizosimama kwake subhanahu. Warrahimu, na Rahim, dalun ala taalluqiha bilmarhum, zajulisha kufungamana kwake rehma kwa mwenye kurehemewa. Farrahmanu, Rahman, lilwasfi, ni ya sifa zake. Warrahimu, na Rahimu, lilfili, ya vitendo vyake kumhurumia ntakaye. Farrahmanu, Rahmanu, dalun ala anna rahmata sifatuhu, yajulisha kwamba rehma sifa zake. Warrahimu, na Rahimu, dalun ala annahu yarhamu khalqahu, yajulisha kwamba arehemu makhluki zake. Qala ta'ala wa kana bilmu'minina rahima, amekuwa rahimu kwa waumini. Ahzab 43. Na akasema tena katika Tauba 117, innahu bihim raufur rahim, yeye kwao ni mpole rahimu. Lakini utaona kitu kimoja kwa mujibu wa maneno ya wanavyuoni wa tafsiri, walam yaji qattu rahmanun bihim, haikuja katu, haikuja kabisa rahmanun bihi, hakusema Mungu wa kana bilmu'minina rahmanu innahum bihim raufur rahman, haikuja hivyo wala haiji hivyo. Kwa nini? Faulima, hapa ikajulikana anna rahmana, kwamba hii Rahman huwa almausufu birrahma, ni mwenye kusifika kwa rehma. Wa rahimun, na rahim, huwa rahimu birahmatihi, ni mwenye huruma kwa rehma zake. Haya aliyotaja ni Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika juzu wa kwanza safha 47 katika Albadai'ul Fawaidi. Sasa kumalizia, ndugu zangu katika imani, kwenye kutafsiri Arrahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim, baada bismillahir rahmanir rahim. Ata nabiya sallallahu alayhi wasallam rajulun, mwanamume mmoja alimjilia Mtume, wa ma'ahu sabiyun, akiwa na mtoto mdogo. Fajaala yadhummuhu ilayhi, akawa anamkambatia ule baba, akawa anamkambatia ule mtoto namweka kwenye kifua mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nabii akasema, atarhamuhu, atarhamuhu, wamhurumia? Qala naam, ule mwanamume akasema ndiyo. Qala fallahu arhamu bika minka bihi wa huwa arhamur rahimin, Allah ni mwenye huruma zaidi kuliko wewe na yeye ni mwenye huruma zaidi kushinda wenye kurehemu. Taisirul Karim Rahman safha 405. Kwenye kulitafsiri hili neno kasinanga hiyo hadisi kaiweka, na Mungu kasema katika 133 suratu Al-An'am, wa rabbukal ghaniyyu dhurrahma, Mola wako mlezi ni mkwasi tajiri mwenye rehema. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, Zukhruf 32. Rehma za Mola wako mlezi ni bora kuliko wanavyovikusanya watu. Asema Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, lamma nafakha Allahu fi adama ruha. Sikiliza hii hadithi, hadha alhadith rawahu Ibn Hibban, namba ya hadithi 6165, ni hadithi sahihi iliyosahihahu al-Albani rahmatullahi alayhi. Albani kaisahihisha kwenye kitabu gani? Fi sahihi Mawaridi Dham'an, hadithi namba 1746. Haina wasiwasi hadithi. Mtume SAW sallam asemaje? Lamma nafakha Allahu fi adama ruha, Mungu alipopuliza roho kwa Adamu. Sikia, Mungu alipopuliza roho kwa Adamu, fabalagha ruhu ra'sahu, roho ilipofikia kwenye kitwa chake, atwasa, Adamu alichemua.
Kwa makini, Adamu alichemua. Faqala, Adamu akasema, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni za Allah mola mlezi wa walimwengu. Alipochemua Adamu, Adamu kasema alhamdulillahi rabbil alamin. Faqala lahu tabaraka wa taala, kasema kumwambia yeye aliyetukuka aliye wa juu, Mungu kanjibu Adamu, yarhamuka Allahu, Allah akurehemu. Aliposema Allah akurehemu, Mungu kanjibu Adamu, Allah akurehemu. Ilikuwa Adamu na yeye anjibu vipi? Waislamu, Adamu ilikuwa anjibu vipi? Jawabu, Adamu ilikuwa anjibu vipi? Ha? Adamu alikuwa anjibu vipi? Yuva hutwa. Adamu alikuwa anjibu vipi? Ha? A'udhu billah. Jamanini, Adamu alikuwa anjibu vipi? Adamu kachemua akasema alhamdulillah. Mungu kamwambia Mungu akurehemu. Adamu alikuwa anjibu Mungu vipi? Naam? Mwasema kwa kuogopa, lakini hapo hapo Adamu alikuwa anjibu vipi? Ai? Sema kwa nguvu nisikie. Yahdini wa yahdikumullahu wa yuslih balakum. Ni kweli anavyosema ndugu yetu? Ilikuwa Adamu anjibu hivyo, ndivyo sivyo? Hatutoki. Ilikuwa Adamu anjibu hivyo, ndivyo sivyo? Ndivyo au sivyo? Ndivyo sivyo? Sivyo. Ndio mkawa mwaogopa kusema, mujua nitawashika wapi. Kwa hivyo bado mumeelimika, barakallahu fikum. Ndio uzuri wa kusikiliza madarasa. Sasa hapa ni wepesi kuokotwa wewe, kwa sababu ikiwa Adamu kachemua akasema alhamdulillah, yeye Mungu akamwambia yarhamukallah, na Mungu huitukuza mwenyewe kwa kuisifu mwenyewe, akamwambia yarhamukallah. Ilikuwa hastahiki Adamu kumwambia yahdikumullah. Mungu huongozwa na nani? Angekuwa amefanya blanda moja kali sana ya amwambie Mungu jalla jalal yahdikumullah, Mungu akuongoze, wa yuslih balakum, akuchengeze mambo yake. La ilaha illallah. Sasa nilikuwa nataka niwaweke pingu mzuri leo, lakini mumenishtukia, barakallahu fikum. Lakini hapa tunapata funzo moja, kumbe hii yarhamukallahu yatoka mbali, yatoka kwa baba yetu Adamu, na Adamu mbabake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili mfunzo lililokuja kwa mwana kulitoa kwa babu yake, kwa sababu mwana halivundi la babu yake. Kwa hivyo ikiwa nyinyi ni mamwe, msiavunde ya babu yenu, yahujisheni ya babu yenu. Tumeelewana sana? Mfano mwingine akawa ni uzuri mtu kusoma, kulitokea katika safu, na ni hadithi aliyotajwa Muawiya, na ni hadithi sahihi. Mtume aswalisha, aliposwalisha mmoja akachemua, kuchemua akasema alhamdulillah, aliyoko ubavuni yarhamukallah, kwa sababu ametukua mafunzo kwa Mtume. Aliyejibiwa akamwambia ahdikumullah aslih balakum. Ilipotoka salamu Mtume akasema kunani? Wakati wa swala kulikuwa kuna watu wazungumza vipi? Kikaelezwa kile kesi, lakini ikawa kilipicha mtu hata akichemua katika swala astahiki kusema alhamdulillah, lakini haistahiki mtu kumwambia yarhamukallah, kwa sababu itakuwa nkunenwa sasa. Wasalatu la yaslihu fihi shay'un, swala haisilihi chochote isipokuwa tasbihi na tahlili na mengine. Na hapo kusema alhamdulillah ni katika tasbih. Mungu akuongoze akuchengeze na mambo yako na uswali. Kutakuwa huko sasa nkunenwa katika swala. Lakini yote hayo mafunzo yastahiki watu waelewe. Waislamu watukufu, ni hadithi ambao rawahu Ibn Hibban kama ndivyoitaja, na kwenye mwenye Majmu'ul Fatawa juzu ya 8 safha 34 asema wa kana awwala man takallama bihi alhamdu, cha kwanza alichokitemka ni himdi, wa awwalu ma sami'ahu arrahma, na cha kwanza alichokisikia ni rehma. Akhtimu hadhihi almuhadhara, na uhitimisha muhadhara huu kwa leo bihadithi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, kwa hadithi Abdullah bin Umar radhi za Allah ziwe kwake, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arrahimuna, wenye huruma kuhurumia, yarhamuhumur rahmanu, na Mungu atawahurumia tabaraka wa taala. Irhamu man fil ardi, Wahurumieni walioko ardhini, yarhamukum man fi samaa, atawahurumia nyinyi aliyoko mbinguni. Rawahu Tirmidhi, hadithi namba 1924. Wasahahahu al-Albani rahmatullahi alayhi fi sahihi sunani Tirmidhi namba 1569. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Aya ya kwanza, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, himdi zote ni za Allah Mola wa ulimwengu. Mafhumu? Naweza kutafsiri himdi zote ni za Allah Mola wa walimwengu, au sifa njema zote ni za Allah Mola wa walimwengu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, mwenye kurehemu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu vema na watupu duniani, mwenye kurehemu wema na waovu duniani, mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera, na wema watupu watakaohurumiwa kesho akhera pia wamepata huruma za Mungu hapa duniani. Akipenda Mwenyezi Mungu kesho, idha ahyana almaula, kabla ya aya ya 4 Maliki yaumiddin, ni muqaddimati surati al-Fatiha ambao niliuacha huo muhadhara huo, nitaupigia kesho, kisha tuende kwa Maliki yaumiddin. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama una swala moja mbili kwa tuliyoyasema uliza, ni kwa kuwa nimeeleweka. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا يا مسلمين والتلزموا هدي الأمين، صوم احتساب ويقين، جزاؤه فوز مبين. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.